Raia ni prophet, lakini hata baada ya kuingia kwa hiyo nyumba akiona jamaa anatoka sema basi, hey, hili ndio lenyewe. Mungu anamwambia no, sio huyo. Hatujui mapenzi ya Mungu, hatuelewi chenye Mungu ametuwekea, ndio sababu tunabahatisha bahatisha. So unapata unafikiria hii, unashikilia, unakwama, unafikiria ni hiyo, kumbe sio hiyo. Yehova anajua alicho nacho kwa ajili ya wewe. Nisikize, mimi huambia washirika wangu hivi, kabla ya Isaka Ishmaeli atatokea. Ah, wewe hujanipata. Kama utanipata, utanipata kesho. Kabla ya Isaka Ishmaeli atatokea. Na Ishmaeli anakaa hii, anakaa robust, anakaa yenyewe, anakaa ndio mwenyewe. Sio unakumbuka vile Ishmaeli alikuwa? Alikuwa hata akicheza na Isaac analipua chini mpaka mamaka anasikia, "Ai, wewe unaumiza mtoto wangu." Ishmaeli linakaa lijitu lakini sio lenye ahadi. Sio lenye ahadi. Mwenye ahadi anakuja pole pole kwa subira. Ah. Kama unaipata sema yes. Sikize mwana Mungu. Mungu hufanya vitu ili usije ukaanguka kwa mapenzi yako mwenyewe. Maana wengi tuna pursue our own will. Tunataka tufanyike chenye tunataka. Tumesahau kuna muumba ambaye alituumba na sababu, alituumba na mapenzi, alituumba na kusudi, na tunataka tutumikie la kwetu na tuache la kwake. Haiwezekani mwana Mungu. Hautaenda mbali na lako, hautaenda mbali na lenye unafikiria. Yesu anataka ujue he has an agenda for your life. Ana mpango na maisha yako, na mpango wake sio wako. Mpango wa mbinguni sio wako. Wangu ulikuwa mwalimu, lakini wake ulikuwa mhubiri. Ah. Kama unanipata sema amen. Sijui ni vitu vingapi ambavyo pengine umevunjika moyo ukafikiria, ai, mimi sasa ni kama maisha yangu yalienda kwa sababu chenye nilitaka si kupata. What I wanted, I mean, I lost it. Kwa hivyo sasa uko tu unaona kama mimi sasa yangu iliisha, mi naishi tu kwa sababu chenye nilitaka kilienda. Hivyo ndio watu wengine wanaishi saa hizi. Yule mume mwenye nilitaka alienda, sasa mimi niko tu. Hallelujah. God knows we don't know his will. Wakati mwingine tunashika vitu ambavyo sio mapenzi yake, na kwa sababu ya hiyo atavitoa. Wakati mwingine anapovitoa ni chungu, ni chungu, lakini anavitoa kwa sababu anajua tukihifadhi hii kitu hatutafikia mpango wake, hatutafikia atavitoa. Hey, hawa watu wananipata jamani? Nataka unielewe kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa umepanga, sometimes vitasambaratika. Sio ya kwamba Mungu hakupendi, lakini Mungu hukutoa vyako ndiye akupande vyake. Anatoa vyako ndiye apande vyake. Sasa lazima uelewe ya kwamba vinavyotendeka hivyo haimaanishi umechukiwa na mbingu. Ah, God number one doesn't want you to dock in the wrong place. Hataki ukwame mahala penye hautang'aa. Kwa sababu watu kama wakina Obama wanazaliwa hapa Kogelo, wanaishi na sisi, lakini wanakuwa president wapi? Wewe hujanipata, sema vizuri bwana. Wewe hujanipata bwana. Wanazaliwa hapa na wanalelewa hapa, lakini wanakuwa president wapi? Sasa Bwana Mungu alijua akiendelea kukaa Kogelo hapa tutakuwa tunang'ana kwa siasa ya Kenya ujinga hii. Akampeleka kule. Mungu hataki ukae penye hautang'aa, na atafanya vitu vyote, atahitilafiana ili akung'oe akupeleke. Ah, kama unanipata sema amen. Ambia mwenzako, I know the Lord is in control. The Lord is in control. Hata kama ni chungu aje. I'm trying to imagine mama ya Obama alisikia uchungu kweli venye wana separate. You know, this man has betrayed me. He has cheated on me. Anasikia vibaya na anaenda analalamika, lakini ajui venye analia, ndiye anaenda mahala penye mtoto. Ah, Hivi ili akung'oe penye umezubaa. Maana wengi wetu tunafikanga hata kabla hatujafika. Tulishafika na hujafika na umekaa umekoma, si ufanye mimi niko sawa. Come on, there is too much land for you to occupy and you are still getting satisfied with this little. What's wrong with you? Kuna vingi. Hii kanisa inanipata kweli ama mimi ni mgeni sana? Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mwana Mungu nipate vizuri ya kwamba Mungu anaelewa ya kwamba wewe haustahili kukaa penye hatima yako haitangaza. Kwa hivyo atahitilafiana ili akutoe. Namba 2, atahitilafiana kwa sababu anajua wewe hujui mapenzi yake. Anajua you don't know the will that he has for you. Now, nisikize. Nataka nitembee na wewe pole pole. Najua unasoma Biblia yako. Sasa nataka nione kama umeisoma kweli. Hallelujah. This is nice. I love it. Sikize. There is this man, of course you know, katika familia ya Abraham kulikuwa na some trend, kulikuwa na some things ambazo zilikuwa zinafanyika kwa hiyo familia. Kama tu kwa kila familia ilivyo. Hakuna familia iliyo isiyo na mambo ya kwao. Kuna matukio ambayo yanatendeka kwa kila familia uniquely. Kama kwa mfano familia ya Abraham walikuwa na trend, walikuwa na vitu vitatu ambavyo vilikuwa vinafanyika. Kitu cha kwanza ni kwamba familia ya Abraham walipenda wake warembo. Haleluya. Wewe hujanipata hapa. Endelea tu na mimi pole pole utanipata. Walipenda wake warembo. Warembo sana. Yaani wake warembo wakienda kwa market, mazee wanatafuta dada mwenye aliumbwa saa 2 asubuhi wakati Mungu amechukua breakfast. Wewe hujanipata bwana. Hey! Sio kama sisi wakati Mungu amechoka anarusha rusha vitu unakaa hivi. Walipenda wake warembo. Sara alikuwa mrembo miaka 60, 60, yani bamba 60, bado akitembea kwa miji, wafalme sio watu chwala chwala. Wafalme wanasema mazee, mniletee huyo manzi. 60. Wewe hujanipata bwana. Wewe hujanielewa. Miaka 60 baada mfalme mzima wa nchi anasema nimecheki manzi mwingine ametoka, muniletee. 60. Wajamaa walipenda wake warembo. Wakati Isaac anataka kuoa, walimletea pia Rebeka msichana mrembo. Mrembo kabisa. Kabisa. Mpaka tena siku nyingine pia walienda na Isaac kwa picnic ya romance. Unajua wengine hatutaki kusoma mambo ya familia sana. Walienda kwa picnic ya romance. Walivyokuwa wanafanya, mfalme pia wa hiyo nchi akacheka, ai, hawa jamaa. Kisha Yakobo yeye pia ilivyofika wakati wa kuoa akawa na wadada wangapi? Lea na nani? Na Rachel, si ndio? Rachel na alichagua mgani? Sema bwana, alichagua mgani? Mrembo. Chagua mrembo. Biblia imeeleza vizuri sana sura yao. Alichagua mrembo. Hiyo familia walikuwa wako na mrengo wa warembo. Namba 2, warembo waliochaguliwa walikuwanga tasa. Wewe hujanipata bwana. Hiyo familia walikuwa wanachagua warembo na warembo wanakuwa tasa. Sara mrembo, lakini anang'ang'ana na utasa hadi kwa uzee, ndio Mungu anaingilia kati, anazaa. Rebeka mrembo anang'ang'ana na utasa hadi mume wake anamwekea mkono na kumwomba Mungu, ndiye anazaa. Rachel mrembo, lakini pia hazai. Walikuwa wanapenda warembo na warembo wenyewe hawazai. Namba 3, walikuwa na tabia ya kudanganya.
Sis. Wewe hujanipata bwana. Si umesoma Biblia yako? Si alisema bibi yake ni nani? Isaac. Huyu ni nani mwenye mnafanya naye romance? Sis. Ene, wacha niachie hapo. Sasa nipate vizuri. Kile ambacho nataka nikueleze ni kwamba mara nyingi hatujui mapenzi ya Mungu, na kwa sababu ya hiyo Mungu huingilia kati ya chaguzi zetu, kwa sababu anajua you don't know his will. Anaingilia kati. So kile ambacho anafanya, angalia kwa hii familia sasa ya Yakobo. Yakobo amefika kuoa sasa, wameletwa mbele zake wadada wawili, Lea na Rachel. Alichagua mgani? Mwenye anafanana na wale wenye wanakaa familia ya kwao. Alichagua mrembo, maana si alikuwa anaona wadada wa mama na wanyanya wenye wako kwa familia yao wote ni warembo. So akaamua kwa hao wawili, I must choose the one that looks like our family. Akachagua Rachel. Nisikize, Rachel hakukuwa ndiye mapenzi ya Mungu sana, sio, hakukuwa. Sasa leo nataka mnipate, tembea tu polepole. Rachel was not necessarily the will of God. Yule mwenye Mungu alitaka Yakobo awe naye alikuwa nani? Lea. Lakini Yakobo hampendi. Yakobo hampendi. And I can prove to you why I say Leah was the true wife and the will of God for Jacob. Number one proof is that Leah, yeye ndiye aliyezaa uzao uliotimiza unabii uliotamkwa ndani ya Abraham. That's the first thing. Lea alizaa watoto gani? Reuben, Simeon, Judah, Levi. Watoto wa Lea hao wanne, watoto wenye wanaendesha dunia mpaka leo, walitoka kwa uzao uliokataliwa, uzao ambao haukupendwa, uzao ambao mzee hamtaki, lakini yeye ndiye alizaa uzao wa kinabii. Mungu alikuwa ameshatamka ndani ya Abraham ya kwamba kupitia kwa uzao wako mataifa yote yatabarikiwa. Na tunaona ndani ya Kristo Yesu uzao ambaye anaitwa nani wa kabila la Yuda? Simba wa kabila Yuda.
La Yuda.
Yuda alikuwa mtoto wa nani? Wa Lea. Mtoto wa Lea ndiye ambaye anatimiza unabii ambao ulitamkwa ndani ya Abraham. Sasa unaweza kuniambiaje ya kwamba huyo hakuwa mapenzi ya Mungu na yeye ndiye anazaa kutimiza unabii ambao ni wa Mungu? Leah was the woman ambayo Jacob alihitaji. Listen to me. In life there is what we want and there is what we need. Nipate vizuri. There is what we want and what we need. There is a big difference between what we want and what we need. What we want is out of our pleasure, out of our gratification. Tunataka kujisifia. But what we need is what God knows for us. Mungu alijua ukweli ni kwamba mtu ambaye atafaa huyu ni Lea, lakini Yakobo alikuwa mtu mwenye mimi nataka chenye nataka. I want what I want and nobody can deny me on what I want. Hivyo ndio watu wengine wanakaa, hawataki kusikiza Mungu katikati ya kile kinachotendeka. I'm telling you, kwa kila negativity there is a voice of God behind it. Kuna kitu Mungu anakuongelesha. Shida ni kwamba umejaa uchungu mpaka huwezi kumsikiza Mungu.